Kitu kwako likaudhika, na pua isinuse ikakerekwa. Hiyo ndiyo sifa ya mwanamke wa kinini? Wa Kiislamu. Tukiwa hivyo tutapunguza changamoto katika nini? Katika majumba yetu. Mume anabaki kuwa ni mume. Mume ni mfalme ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Mume ni mfalme wa moyo wako. Aliwaacha wanawake wote wazuri kuliko wewe, wenye shepu kuliko wewe, wenye akili kuliko wewe, wenye muonekano mzuri kuliko wewe, lakini akakuchagua kwake. Wewe ndo malkia. Shika nafasi yako kama malkia. Sio wakati unaolewa ulitengenezwa ukapendeza vizuri, alafu baada ya muda hujishughulishi tena na uzuri wako. Ngozi imekakamaa, utafikiri ngozi ya sijui mnyama gani. Haitengenezwi hiyo, haitiwi mafuta. Mara ya mwisho uso kuutialiwa sijui ni mwaka gani, au kuutia manjano, haijulikani ni mwaka gani. Hiyo sio sifa ya mwanamke wa kinini? Mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke maridadi. Mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke anayejitunza na kujishughulikia. Sio mwanamke umevaa dira toka ulipoamka nalo asubuhi mpaka mume anarudi, dira hilo hilo. Dira limedekiwa, limefagiliwa, limeoshewa vyombo, limechambuliwa samaki, limechambuliwa mchicha, limepikia chai, limepikia cha mchana, limepikia cha jioni, linanuka harufu saba. Alafu atakupenda eh? Kwa sababu alikutolea mahari eh? Atakupenda kwa sababu wewe mzuri eh? Kuna wazuri jamani wako huko nje wanahangaika hawana waume. Wewe upo ndani, itumie nafasi yako vizuri. Sio unakaa ueleweki, ueleweki, eleweki yani. Unaweza ukawa na dira lako hilo hilo lakini liwe safi, limefuliwa, limenyooshwa vizuri, limetulia kwenye mwili wa mtoto wa kike. Hakuna uhusiano wa utajiri na kuwa maridadi. Umaridadi ni tabia. Umaridadi ni wewe mwenyewe unavyojichukulia. Lakini ukijiacha unaharibika. Uzuri wote unafanya nini? Unapotea. Kwa sababu uzuri ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe maintained. Yaani unakishughulikia, shughulikia ndio unabakia. Kinyume chake utakuwa upo tu, sababu ushamzalia watoto hakuachi kwa sababu umlelee nani? Kwa hiyo wewe unabadilishwa jina kutoka kuwa mke kuwa mama watoto. Unatakiwa ubakie kwenye nafasi yako kwamba wewe ni nani? Ukiona tu mume anakubadilisha jina, jichunguze vizuri. Ushapoteza mvuto. Alikuwa anakuita Sumaya, anakuita mke wangu, anakuita Hani, mara Mama Abdalla. Jichunguze vizuri. Ushapoteza nini? Mwelekeo. Toka nimeolewa mpaka leo miaka 22, nina watoto watano, sijawahi kutoa jina la mtoto. Mke wangu, honey, my love.
Ukimzaa Abdalla unaitwa mama Abdalla. Ukija kumzaa Juma mama Juma. Ukija kumzaa Zuhura inabadilika tu mama Zuhura. Watoto wamekuja tu. Lakini mimi na wewe tunabakia kuwa ni mke na mume. Tunabakia kuwa ni mtu na mpenzi wake. Atakuita mama fulani labda mbele za watu, nitie mama Imani pale, lakini sio ndo jina analokutafutia. Mko wawili, mama Imani aka vinakuja wapi vitu hivyo? Vipo kweli jamani? No, hiyo sio ndoa ya Kiislamu. Ndoa ya Kiislamu haiko hivyo. Tubadilike, turudi katika mstari. Ndoa zetu zitakuwa ni pepo yetu ya nini? Ya dunia. Kiufupi, mwanamke unatakiwa siku zote uwe na jipya. Siku zote uwe na nini?
Na jipya.
Hiyo nyumba yako hiyo inatakiwa iwe inabadilika badilika. Unabadilika kimavazi, unabadilika kimpangilio wa nini? Wa nyumba, unabadilika kimapishi. Sio nyumba mpaka mume amekremu. Nisipokuta ubwabwa nitakuta ugali. Au nasema uongo jamani? Kisingizio chetu kikubwa ni umaskini, si ndio? Jamani, tuacheni kusingizia umaskini. Gharama ya kupika wali na maharage inaweza kupika chapati na maharage. Jaribisha utaniambia. Inaweza kabisa. Hata kama wewe bado ni mtu wa hali ya chini, ukienda sokoni hushindwi kupika ndizi siku moja. Ukazinunua wapi? Sokoni. Au viazi mbatata. Huna uwezo wa kununua yule samaki mkubwa mkubwa, hata nguru pia anakushinda. Sana pana taka heli kashombo kameshaingia hapo. Tubadilike kina mama. Tuwe wabunifu katika kila kitu. Wabunifu katika mavazi, wabunifu katika kujipamba. Kuna siku moja nilienda kuchora piko, afu nikamwambia hichi kiganja asifanye nini? Asikichore. Anichore kuanzia hapa kwenda huku. Hapa mpaka hapa tu. Kaniambia, sasa ndio nini hivyo uti? Kama ndio hivyo hivyo. Sio kila siku mpaka piko ianzie huku hadi huku. Siku nyingine unafanya nini? Unabadilisha. Siku nyingine badala ya kushona hapa unachora humu. Kwenye ncha humu, kwenye ncha humu, alafu huku unaunganisha. So fashion nyingine hiyo. Anakwambia, kwani mke wangu leo piko umepakaje? Ndio ushamchanganya hivyo. Au unasema uongo jamani? Jicho limeona kitu tofauti na kilivyozoea kufanya nini? Kuona. Siku nyingine unapaka wanja tu. Siku nyingine wanja upaki, unapaka lipstick. Aone vitu tofauti tofauti kwa yule yule mtu mmoja. Hiyo ndio inamfanya asikuchoke. Unavaa nguo mitindo ya aina tofauti, sio kila siku bululu bululu tu. Hata ndani bululu bululu. Jamani, acheni kuwabania watoto wenzenu. Ndani huko full kujiachia, wa kwako huyo. Umevaa kinaiti dress net, umevaa kama hujafanya nini? Hey! Siku nyingine unavaa kibukta tu na sidilia, umemaliza. Si wa kwako huyo, halali yako eh? Anaruhusiwa kukuona kila. Unajificha nini? Unajibanabana nini?
Wanatembea barabarani, wanawaona wanawake wanatembea uchi, akija ndani wakoke bululu bululu. Unataka nini kama sio kuwatamani wale kule? Jamani, zile nguo zinazouzwa kule za kwenu zile sijui huku kuna mkono huku hamna, si ndio eh? Nguo inaanzia hapa inaishia hapa, inaanzia hapa inaishia hapa, zenu zile, lakini mnazivaa sehemu maalum kwa wafalme wenu ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Kuna siku nimeenda kununua nguo ya aina hiyo, yule muuzaji akaniangalia, nikamwambia mbona unanishangaa? Sasa wewe ukti nguo unaenda kuivalia wapi? Nikamwambia ina mahala pake hii bwana wewe. Kona nyinyi mnavaaga hizo? Nikamwambia sana, hizi ndo za kwetu. Hao wanaozivaa wakazionyesha nje ndo wanazikosea haki na heshima. Lakini kuna wenyewe wa kuvaliwa nguo hizi na sio barabarani. Timizeni wajibu wenu, ndoa itasimama mahala pake. Jambo la nne, wanawake kuwa juu ya wanaume. Huu mswiba. Leo hii katika majumba yetu wanawake ndo wamejigeuza wao ni nini? Wanaume. Wanawake ndo wana sauti, waume hawana nini? Wanawake wana midomo jamani. Mume anataka kumweleza kitu, ile anaanza tu cha, we ushamalizia. Chapati, chamazi, sijui chanika, cha, yani hata hujui alikuwa anataka kusema nini, ushamdaka juu juu. Hiyo si sifa ya mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke wa Kiislamu ni mtulivu. Mwanamke wa Kiislamu anasikiliza kabla hajaropokwa. Mwanamke wa Kiislamu anampa mume nafasi kwanza kabla ya nafasi yake. Msikilize kwanza, amalize, ndio na wewe useme la kwako. Wanawake wengi ni wajuaji kupita maelezo, mpaka wanaume wapendi kurudi majumbani. Alafu tunalalamika hawarudi, na kwamba akirudi anakuja kulala tu. Sasa aje kushinda ili umkere. Mwanaume anarudi anaelezwa habari zote zilizojiri mtaani, kama vile wewe ni mwandishi wa habari. We, pale jirani ilikuwa hivi, sijui nini ilikuwa hivi. Yani unaeleza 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 mpaka mwanaume anachoka. Anajika tu mm, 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 mm. Unajua maana yake hiyo? Yaani wewe sema mimi hata kukusikia sifanye nini? Yaani wewe kama mwandishi wa habari vile linalojiri unalo, alafu unakuja kulibwaga kwa mwenzio. Hiyo sio sifa ya mwanamke wa nini? Mwanamke wa Kiislamu anasema linalotakiwa, sio lililopo. Unachunga nini cha kuzungumza, sababu unafahamu kila unalosema linaandikwa na litahudhurishwa kesho mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Tuna midomo sisi kupita maelezo, hatuchungi midomo yetu. Lakini jingine hatukosoleki. Ukiambiwa unamwekea mumeo bifu, au unasema uongo? Unakuta eti mtu anajisifia kwa shoga yake ya tatu leo, si mkohoi. Sifanye nini? Tumeambiwa Waislamu wakikaa siku tatu hawajasemeshana, mmoja akiondoka ni nini? Sasa huyo ambaye usemeshani naye mmeo si mkohoi, anasema namwangalia tu.
Alafu unataka radhi za nani? Alafu unataka pepo. Wakati tumeambiwa pepo yetu sisi i chini ya nyayo za nani? Alafu huyo ambaye pepo yako iko kwake humkohoi. Alafu unataka uipate, unaipataje? Kwa mfano kama ningekuwa miguuni kwangu mimi sikupi. Hey, una adabu eti kufanyeje? Wanawake tumekuwa juu ya waume zetu, hatuwaheshimu, hatuna adabu hata kidogo. Mtihani mwingine hapa, kuomba ruhusa. Hatuombi nini? Tunaaga. Na huyo anayeaga pia ana afadhali. Mwingine anatoka tu. Siku moja nilikuwa na kesi moja ya kuiona kwa macho hivi Kariakoo. Mwanamke katoka nyumbani bila ruhusa ya mumewe. Anaenda Kariakoo, mumewe naye kaenda Kariakoo. Katoka kazini kwake kaenda Kariakoo sijui kufanya nini, anamuona mke wake yule kwa mbele yani. Mkeo si unamjua? Hata kama unamuona kisogoni. Mume akachukua simu akampigia. Anamuuliza uko wapi? Akamwambia nyumbani. Akamwambia geuka nyuma. Anageuka uso na macho. Anaambia ndo nyumbani hapa. Anaanza kuomba, unajua nini? Wewe endelea na yako. Si umeamua kuja mjini bila kuniambia? Nilikuwa nataka nikuonyeshe kwamba nimekuona. Sasa unaondoka nyumbani bila ruhusa ya mumeo. Ukipata matatizo huko barabarani inakuwaje yani? Yeye anajua wewe uko wapi? Kumbe wewe ushafika Kariakoo kutoka Mbande. Mapishana na mapikipiki na magari sijui na manini, yani hata ujali yani. Uoga ule tu huna. Yani tumegeuza nafasi za waume, tumezichukua sisi. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo ipo katika ndoa zetu nyingi. Lakini ya mwisho, talaka kuchukuliwa kuwa ni kitu chepesi. Reti ya talaka katika jamii ya Kiislamu ni kubwa sana. Si ajabu kumkuta binti wa miaka 35 kashaolewa na kuachwa mara 4. Alafu yeye huyo binti anajisifu kwamba ana bahati. Ukisema cha nini? Wenzao wanasema nitampata lini? Hiyo ni bahati hiyo? Yaani we kila mwanaume anakujua wewe. Ni bahati hiyo? Leo umeolewa na Juma amekujua, kesho umeolewa na Abdalla amekujua, umeolewa na Huseni amekujua, umeolewa na nani amekujua. Ni bahati hiyo? Hiyo sio bahati, hiyo ni nuksi. Bahati ni kuingia kwenye ndoa alafu ukadumu. Hiyo ndio nini? Ndio bahati. Hiyo ndio rehma. Kwa sababu ndoa imekusudiwa kudumu na sio watu kuingia na kufanya nini? Na kutoka. Talaka zimeonekana kama kitu chepesi tu. Kuna wanaume anakuambia we iombe tunakupa, iko hapa kwenye mfuko wa nini? Kwa ukiomba. Na kuna wanawake anakwambia wana we, kwani mwanaume uko peke yako? Nipe changu mimi, niondoke zangu, nitapata mwanaume mwingine. Hii ni kuidogosha thamani ya ndoa katika Uislamu. Talaka imechukuliwa kama ni kitu ambacho yani anytime unaweza ukakiomba na anytime unaweza ukakipata. Hayo sio malengo ya ndoa. Kule kwetu sisi Mtwara kule ndio hawajali Ni mtu kukwambia mimi niko chuo cha sita, kitu cha nini? Yaani kashaolewa mara ngapi? Afu anajisifia. Nakumbuka siku moja nimeulizwa yani na ndugu yangu kabisa, yani ndugu yangu mtoto babangu mdogo, kwani wewe tu una miaka mingapi kwenye ndoa? Wakati nilikuwa nina 20, 20. Mume yule yule. Nikamwambia kuweza? Tena ananishangaa, yani kuweza? Yani mpaka mnafanana. Kule kwetu kusini hakuna hizi mahali za mamilioni kule. Hilo nalo linafanya nini? Mahali kubwa 50,000. Vijijini huko. Yani wewe ndo binti kabisa anaolewa kwa mara ya kwanza 50,000. Huyo anayeolewa sijui mara ya pili, sijui mara ya tatu, 30,000 anaolewa, 20 anaolewa. Kwa hiyo kuoa na kuacha wao wanaona kuwa ni kitu cha nini? Cha kawaida. Na wewe ukikaa kwenye ndoa muda mrefu wao wanafanyaje? Wanakushangaa. Kuweza? Kama hii, yani unawezaje kukaa na mwanaume huyo huyo tu siku zote miaka 20 kaa? Ah, dada na wewe umezidi. Sasa mimi ninamshangaa, nimezidi nini? Yeye anaona ni kitu cha maajabu, kwa sababu wao kuingia kwenye ndoa na kutoka kwenye ndoa kwao ni very simple, yani ni kitu cha kawaida. Yani unakuta binti ana watoto 6, kila mmoja na baba yake. Ndoa ya kwanza kazaa mmoja, ya pili kazaa mmoja, ya tatu kazaa mmoja, ya nne kazaa mmoja, ya tano mmoja, ya sita mmoja. Ana watoto 6 wafanani ubini. Wa kwanza binti Abdalla, wa pili bini Huseni, wa tatu bini Juma, wa nne bini Hamisi. Na mwenyewe wala haoni shida. Kuna wakati anajikuta nyumbani hana mtoto hata huyu, wote wameenda kwa baba zao. Maana mababa wenyewe wanafanya nini? Wanatofautiana. Jamani, talaka ni kitu kizito. Talaka inatikisa Arshi Rahman inapotamkwa na inapotolewa. Tunapaswa tuichukulie kwa uzito huo. Ndoa katika Uislamu imekusudiwa kudumu na kuvunjika iwe hakuna namna. Kuna kubwa ambalo halivumiliki kwa namna yoyote. Lakini sio kama mchezo tu, unaingia ukijisikia, unatoka ukijisikia. Hayo siyo makusudio ya ndoa kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Sasa nini tufanye ili kuondosha hizi changamoto? Ni mambo mawili tu makubwa. Jambo la kwanza, elimu. Jambo la pili, malezi. Haya yote yanatokea tumekwama kwenye hayo mambo mawili. Tumekwama kwenye elimu na tumekwama kwenye malezi. Elimu hatujaiwekea mkazo na msisitizo unaotakiwa. Wenzetu wa Zanzibar wameshashtuka. Sasa hivi binti au kijana hafungishi ndoa mpaka apitie mafunzo ya ndoa yanayoendeshwa na ofisi ya kadhi na ofisi ya mufti ya Zanzibar. Na shehe haruhusiwi kufungisha ndoa mpaka umuonyesha cheti cha kupitia nini? Mafunzo. Isome ndoa kwanza ndipo uingie. Uingie Ukiwa unajua nini unachokwenda kukifanya, ukiwa unajua nini unachotakiwa kufanya, ukiwa unajua ndoa ni kitu gani, ukiwa unafahamu thamani ya ndoa, ukiwa unafahamu nini maana ya kuwa mke, na mwanaume anajua nini maana ya kuwa mume. Tukiulizana hapa nini maana ya kuwa mke, tunajua? Ui. Kwa sababu wengi wetu tumeingia kwenye ndoa bila ya elimu. Hatufahamu wajibu kama mke, hatufahamu wajibu wa waume zetu kwetu, hatufahamu mambo gani yanaiharibu ndoa. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa miaka inakatika, walishaachana miaka 10 iliyopita bila wao wenyewe kufanya nini? Au wamejua lakini wameuchuna. Mtu ananing'iniza talaka kwenye sharti. Nimekwambia usiende sehemu fulani, na ukienda ndiyo talaka yako. Alafu mwanamke anaenda, alafu hasemi. Talaka imetimia haijatimia? Lakini yeye kafanya nini? Kauchuna. Kuna ndoa hapo? Lakini maisha anafanya nini? Huo ni nini? Ni mtihani upo sana katika jamii yetu. Kwa tuisome ndoa, tuipate elimu ya ndoa kwa ukamilifu wake. Sisi inawezekana tukawa tumechelewa kidogo, lakini japo hatujachelewa, kwa sababu elimu bado ipo na unasoma kisha unajirekebisha. Lakini tusifanye mchezo kwa watoto wetu. Tuanze kuwatrain mabinti zetu na vijana wetu kabla hata hajaposa au hajaposwa. Wafundishe ile elimu ya general. Posa ikitoka unamalizia yale mambo ya chumbani tu. Haya mengine yote awe tayari anafanya nini? Anayajua, kasha yasoma. Tusisubiri ameposwa, waoaji wana haraka, ndio unampeleka kwa ukti aende akapewe mawili matatu. Awe kashafunzwa, inabakia kwenda kufanya nini? Kumalizia tu. Hivyo hivyo kwa vijana wetu wa kiume. Lakini kwenye swala la malezi, tunapowalea vijana wetu wa kike kwa wa kiume, tuwaandae kuwa wake na tuwaandae kuwa waume. Tunalalamika sisi kwenye majumba, eh? Mume wangu hajui kushukuru. Kosa sio lake, kosa ni la baba na hawakumfundisha kushukuru. Mume wangu hata ufanye zuri vipi, hawezi kukwambia mashallah, hawezi kukwambia umependeza, hawezi kukwambia mke wangu hivi, mke wangu vile. Yeye hajawahi kuvaa kaambiwa na baba yake na mama yake umependeza mwanangu. Ataitoa wapi? Eh? Kuna rafiki yangu mmoja anasema mume wake amebadilika kuanza kumsifu akifanya vizuri baada ya kumzaa binti. Watoto wake waliotangulia wote wa kiume, miaka ya karibuni ndo akapata binti. Sasa yule binti yule ndo aliyembadilisha fikra baba yake. Akiletewa nguo akivaa, anakwenda sebleni kwa baba. Baba, unanionaje? Nimependeza eh? Nimependeza eh? Hatoki mpaka aambiwe umefanya nini? Umependeza mama, mashallah, umependeza mwanangu. Ndo anacheka cheka huyo, anaondoka. Siku anamuuliza mke wake kwamba kumbe wanawake wanapenda kusifiwa. Yeye akamwambia ndio. Kwa kumbe mke wangu nilikuwa ninakuhini, ndio. Mimi ninajipamba, hata kuniambia mke wangu umependeza hata uniambii, mpaka siku nyingine naachaga.
Ndo ameanza baada ya kumpata huyo nini? Binti. Lakini kwa nini hajawahi kulisikia hilo katika kukua kwake kote? Una mtoto wako wa kiume, wewe si ni mama yake, za kumpa mkono mkewe? Hata humbusu mkono wake, ataweza kuubusu mkono wa mkewe? Malezi ndio nini? Ndio shida kwa watoto wetu wa kike na wa kinini na wa kiume. Tunapaswa tuwaandae kuwa wake, hata hujui ataposwa lini. Unapaswa kumwandaa kuwa mume, hata hujui ataoa lini. Anza kumwandaa kuwa mume, mzoeshe kubeba majukumu. Siku nyingine mpe hela aende sokoni akahemee, atakuwa anajua la, kumbe mchele hivi. Akija anajua mke wangu nikimwachia kiasi gani kinamtosheleza. Watoto wa kike wazoeshe kupanga bajeti za ndani ya nini? Ya nyumba. Sisi mama yetu kuna siku alikuwa anatuachia, leo mtajua nyinyi tunakula nini. Imenisaidia sana nilipoingia kwenye ndoa. Sikupata shida ya kupangilia mipangilio ya nini? Ya vyakula. Sababu tulishazoea kufanya hivyo tukiwa nyumbani. Mtoto wako wa kike mpe nguo za kiume afanye nini? Afue, anyooshe, ili kesho na kesho kutwa asipate shida kufua majinzi ya nani? Ya mumewe, na kuyanyoosha. Tuwafundishe watoto wetu mipangilio mizuri. Siku nyingine mwike chumbani kwako akusafishie chumba, atandike, apangilie chumba vizuri. Anajua la, kumbe chumba cha mke kinatakiwa kuwa hivi. Hiyo itawaandaa wao kuwa nini? Kuwa wake wazuri, na itawaandaa watoto wetu wa kiume kuwa waume wazuri. Leo hii ukikaribia kujifungua unapelekwa kwenu na mumeo. Unafikiri kwa nini? Yeye alikuwa na dada zake wanaletwa wapi? Kwa anajua hiyo ndo nini? Ndio formula. Ndio sheria. Mimi wadogo zangu wa kiume anayenifuata mimi hajawahi kumpeleka mkewe kokote akijifungua. Anamhudumia yeye mwenyewe, sababu ameli experience hilo kwa baba yetu. Mama yetu sisi hajawahi kupelekwa kwao kwenda kujifungua. Baba mwenyewe ndo alikuwa anafanya nini? Anamhudumia. Kwa alikuwa ameandaliwa yeye kwao kuwa mume, na yeye alikuwa anawaandaa wa kwake kuwa nani? Waume bora. Kwa hiyo elimu na malezi ndiyo suluhisho ya changamoto zetu zote. Wa ila huna yakfi an yufikakum ala kulli khair, ana wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayya ala al-falah.